Ambalo limepunguzwa ila ni ongezeko kutoka kwa 0% kuelekea hadi 8%. Mtazamaji, hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu kutoka Bonde la Ufa Elvis Kosgei ambapo anazungumza na wenyeji kuhusiana na hili swala la ushuru wa ziada na tupe mengi zaidi na semi za wananchi maeneo hayo. Elvis, karibu sana. Hizi ni taarifa za leo mashinani. Wenyeji maeneo hayo wanaye pia kusema kuhusiana na hili swala.
Wambua, kupunguzwa kutokea asilimia 16 hadi asilimia 8, wanahisi kwamba ni tone la maji tu kwenye bahari, na kwa kuwa wanasema kwamba zito hufuatwa na jepesi, basi wakazi hao wanahisi kidogo jitihada za rais zinafaa kuimarishwa zaidi ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sambamba, manake wanahisi tayari mzigo huo mzito umeendelea kuwafinya. Kwa hivyo wabunge watapoketi kesho hasa kujadili mswada ule, wanaimani kwamba wanafaa kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wameweza kurekebisha na kuweka mambo kisawasawa. Nitahusisha baadhi ya wakazi hapa kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Umesikia kwamba bunge siku ya Jumanne na Alhamisi waliitwa na spika ambaye ni Justin Muturi kuweza kuketi chini na kuangalia mswada huu. Binafsi yako umeathirika kivipi na maoni yako ni ipi?
Okay, kwa jina naitwa Ibrahim Murgor, naishi Eldoret sehemu ya Ilula. Mimi upande wangu ningeonelea kwamba hii mambo ya 16% ingetolewa kabisa. Maanake hakuna nchi itaendelea kwa higher taxes. Nchi nyingi inaendelea kwa lower taxes. Maanake ukiangalia hata ulimwengu kwa sasa hivi wale wameendelea, taxes zao sio za juu kama hapa. Na ile kitu ningeomba ni kwamba hata wabunge kesho kikaa bungeni kwenye kikao wasiombe pia wapewe allowances za sitting allowance, maanake nchi iko kwenye crisis at the moment. Ukiangalia maisha ya watu sasa hivi imegharamika kabisa mpaka inafika kiwango mtu hata kumpeleka mtoto shule, hata kumpa chakula inakuwa ni vigumu. So mimi ningeomba kama wabunge watakutana kesho, na wakikutana kesho, kitu ya kwanza wawe naye kichwani ni kwamba usiombe sitting allowance, maanake nchi iko kwenye crisis. Ya pili, hakikisheni kwamba ile 16% inateremsha mpaka zero vile ilivyokuwa mwanzo, ndio ili transport kila kitu iweze kuja chini. Na also kumaliza vitu kama hii ni kuzuia ufisadi. Ufisadi imechangia mambo mengi sana. Tena tusiwe watu wa kuomba loni. Tujaribu wakati mwingine tuwe self sufficient. Ukiangalia nchi ya Kenya kwa upande wa madini tuko tajiri kuliko Britain, and yet tuko maskini zaidi kuliko wao. Hao wanategemea oil kutoka upande wa Scotland ambaye England yenyewe haina. So ningeomba kwamba Afrika ni nchi tajiri, Afrika ni ardhi ambaye ina kila kitu. So haiwezekani tuwe tunaomba deni kila wakati, tuwe ni kama watu ambaye hatujiwezi. So tumekuwa ni kama playground. Any country wants to become rich, they come to Africa and they rip off our nini. So mkikaa bungeni kesho, rudisha mpaka zero. Rais anafanya kazi nzuri, especially upande wa fisadi. Lakini upande wa taxi, babangu, ningeomba baba uelewe kwamba hata kwenye ulikotoka ni utajiri mkubwa, sisi maskini, rudisha ifike chini.
Asante sana, wacha tusikie kutoka kwako.
Kwa jina ni Chris Ledama. Na first of all nashukuru the president kwa ku lower from 16 to 8%. But na ningependa watoe wa scrap 8% because petroleum product iko na spiral effect. Mwananchi kwa chini amesikia uchungu kabisa, ameumia. Tunaomba wabunge kesho wakikutana wa make sure wame scrap to 0%. Yeah, that's all.
Asante sana, wacha niweze kusikia kutoka kwa kijana. Unafanya kazi gani bwana?
Mi ni hustler tu mtaani na ningependa kuomba rais kesho wakikutana tuangazie mambo ya 16% irudi mpaka 0% kwa sababu wananchi wa kawaida wanaumia. Nyinyi najua mnapata allowance na mnapata mshahara mzuri, lakini wananchi wa kawaida ambao hawana kazi, ambao wanategemea biashara, ambao wanategemea bodaboda, hawa ni watu ambao wanaumia. Na kesho wabunge wanapokaa hiyo special sitting ambao wameitwa kesho na Justin Muturi, tunaomba wapunguze mpaka irudi 0% ili tuweze kuendelea.
Haya bwana, unakuita nani?
Mi naitwa Andrew Kiptanui, mkazi wa Ilula. Kwa hiyo mjadala wa 16% naomba wabunge wapunguze hiyo taxes irudi chini kabisa, kwa sababu transport imepanda humu kijijini.
Okay, wacha niweze kusikia kutoka kwa mzee. Unakuita nani bwana?
Mimi jina langu ni Samuel Sang. Mimi napenda hiyo maneno ya taxi ya kuanzia kesho. Mimi kitu ambacho napenda sana mbunge wangu. Mimi namwambia mbunge wangu waende wakae chini na waangalie maslahi ya raia yake. Sisi tunaanza kuumia zaidi. Tunaanza kuumia zaidi zaidi. Yeye aende wafate jinsi rais alisema iwe 8%, hiyo ndio sisi tunataka. Hatutaki mambo mengi, ni hapo.
Huyu amesema asilimia 8, wewe ungependa asilimia ngapi?
Mimi naomba serikali kama ingekuwa na uwezo iweke 0%.
Asilimia 0.
Naomba Uhuru alivyoagiza kwamba ikuwe 8% iweze kushuka hadi 0% kwa kuwa mwananchi wa kawaida ameumia. Kwa Kitu ya kwanza, ukiangalia barabarani tangu rais aseme kwamba inafika asilimia 8, bado nauli ni ile ile, hawaja kupunguza sana. Naomba upande wa mafuta ipende kushuka.
Mwisho kabisa.
Alright, kwa majina ni Christopher Kipkemboi Cherono. Ile kitu mimi nasema, hii kitu inaitwa kwa wazungu wanasema a thorn in the flesh. This thing is in the flesh, imeumiza kila mtu. Huyo mdogo huyo mkubwa, imeumiza Wakenya. Sasa hii kitu thorn in the flesh, we have to do away with it kabisa. Iwe 0% na at least they look for other ways of getting these taxes. Unajua taxes wanachukua kweli, but if they put it in good use, hii maneno ya ufisadi itoke, itakuwa mzuri.
Naam, Nicholas Wamboa, hisia mseto kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Uasin Gishu wakisema kwamba wengine wanahisi kwamba ingepunguzwa hadi 0%, wengine wakihisi labda ile 8% itafaa zaidi, lakini